Fikia hapo.
Uliacha chuo, ulikuwa unasoma udaktari ukaacha.
Sijaacha, nani kakudanganya bro? Mimi mtumishi wa umma brother. Mimi niko Sinza Palestina hospital. Yes, sijaacha chuo.
Daktari by profession.
Dentist, mtaalamu wa kinywa na meno. Niko Sinza Palestina.
Yaani mpaka tunavyozungumza wewe kuna muda unatoka unaingia unahudumia wateja meno nini?
Right now. Bro, mimi ni mtumishi wa umma, naingia zangu asubuhi kwa muda wangu wa serikali, nikimaliza hizi kazi zangu za jioni UMC ni kazi yangu ya pembeni. Kwa asiyejua anajua MC Big Chris, no. Mimi ni mtumishi wa umma.
Uko nafahamu kabisa.
Niko Sinza Palestina, manispaa ya Ubungo. Sinza hospitali Palestina ndio.
Mtu atafsiri vipi sasa unachokifanya ni njaa au unachokifanya unachokipenda?
Hapana, kuna kitu nasema utilize what you have to get what you want. Na hii pia iwe changamoto kwa Tanzania tulio wengi. Kuna watu na ile mentality, mtu umesoma mimi na degree bwana unavimba. Bro, utakula degree hiyo. Sio, unanielewa? Kama una kitu chochote unaweza kukifanya. I'm telling you. Kama una kitu chochote unaweza kukifanya, unajua kinaweza kukuingizia pesa, uvunje sheria ya nchi, fanya. Lakini ndio vitu sisi mimi nimesoma degree ya kitu fulani, sifanye kazi, nani kakwambia bro itakula kwako? Sasa huwezi amini kwa kuhasu kazi unayofanya pembeni imeniweka mjini, inanikipo mjini, inanipa jina mjini, kwa hiyo hatulali njaa tu mjini. So moja kazi ambayo inaingiza, nisiwe mnafiki. Riziki ipo. Kwa hiyo usiseme eti ni mtu anaweza kusema hii kazi mimi sifanye kwa sababu no. Tubadilishe perception. Wanasema kama unaweza kufanya kitu kingine mbali na kazi yako kwa kujiingizia kipato, madam uvunje sheria nchi, fanya. Why not? That's what I'm doing.
Kuigiza umeacha kabisa sasa hivi. Kuachana na zile movie ambazo ushai kuigiza way back, watu wanakufahamu, pengine wengine walishai kukuona kwenye baadhi ya movie za zamani. Hutaki tena kuigiza, na kwa nini uliacha? Na je, una mpango wa kuendelea pia?
Nakumbuka kweli movie mimi ambayo nilitambulisha ni movie ya Misukosuko. Kama nakumbuka movie ya J Plus na Seba amepigana sana Mererani. Mimi niliigiza kama Mr. Joel, tajiri mmiliki migodi wa Mererani ambaye nilikuwa bosi wake na Seba miaka hiyo. Unaelewa eh? Kwa hiyo niliigiza, nilikuwa movie ambayo ilihit sana. Kwa hiyo niliigiza kipindi fulani kaja katikati nikawa nimestop. Lakini nilikuwa nimejikeep na bodyguard na movie kidogo hivyo, lakini sio kama nimeacha pase. Kuwa nacheza, lakini sikutaka kuwa serious sana kucheza movie kwa sababu nikajikuta kwamba watu wengi wanataka wananipa zile scene ambazo ni ngumu kwangu. Mfano mtu anaona kwamba mimi nafanya mazoezi bro, kama unavyoona bonge la mtu wewe. Unaelewa? Hapa ndio nimekonda juu. Umeona? Kwa kuta mtu ananipa eti bwana Chris, kwa mwili wako inabidi uigize movie labda nicheze jambazi, nicheze kubwa na maadui. Sio kwa alafu mimi nikiangalia kazi yangu, mimi ni mtumishi wa umma na kazi ninayofanya ni hospitali as a medical personnel. Mtaalamu wa kinywa na meno. Sasa leo nilikuwa nimecheza movie fulani jambazi, alafu nilikuwa hospitali unaona nini? Alafu kumbuka Tanzania wale wengi unavyoigiza movie ukiipatia, ukicheza husika vilivyo, mtu anakuchukulia ndivyo ulivyo.
Ndio.
Kwa hapa katikati kidogo ikashika, sikuchukulia sana ile serious, ndio nikafanya nika escape kidogo kwenye movie. Hata nikaja na masharti, ukinitaka nicheze kwenye movie, nitaangalia nacheza scene gani? Scene ya nitacheza tajiri, sio nitacheza. Sio mwanasheria nitacheza. Sio bosi nitacheza. Lakini niambia sio nicheze jambazi, sichezi. Hivyo.
Kwenye Misukosuko ilikuwa ni movie ambayo imefanya vizuri sana. Ulilipwa kama bei gani kipindi hicho?
Hiyo ilikuwa siri ya jeshi ukitaja hapo brother. Lakini enzi hizo unajua bro, let me tell you something. Unajua kuna siri ya familia. Sawa, siwezi kusema ni shilingi ngapi. Lakini unajua kuna vitu vingine, kuna baadhi ya movie unatamani bro, watu kwambia ucheze bure unacheza.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema nilipo shilingi ngapi, ila najua nililipwa kulingana na kipindi hicho pesa ilivyokuwa, lakini vile vile kwa sababu ilikuwa ni hobby yangu kucheza ile movie, kwa hiyo nilicheza kwa moyo mmoja. Hata ungeniambia nicheze bure mimi ningecheza. Kwa sababu nilikuwa naipenda ile movie, nilikuwa nishaiona part 1 yake.
Ndio. Okay.
Yeah.
Unachokifanya sasa hivi unakienjoy kwa kiasi gani kuwa MC?
More than 100%, ni zaidi ya 100%. Kwa sababu hii kazi bro, let me tell you something. Inakufanya tunakuwa na networking. Yaani inakufanya unakuwa na network kubwa, unaweza kukutana na mtu yoyote mahali popote, mtu yoyote ukimhitaji, mimi network naweza nikawa nayo. Kwa sababu leo nakutana na sheria, leo nakutana na maafisa polisi, leo nakutana na maafisa usalama, leo nakutana na sijui labda maafisa kilimo, leo nakutana watu wa TANESCO. Ni kazi ambayo inakutanisha na watu tofauti tofauti. Kwa kwangu mimi imenisaidia sana kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo nina shida sio bana, si kiwanja, najua afisa ardhi ni kuna afisa ardhi fulani nifanya sherehe yake, ni rahisi. Leo nina shida TANESCO, yani inanirahisishia pia, imenitengenezea network kubwa sana kujuana na watu. Mzee wangu mimi amepona, aliuguaga, alikuwa serious, amepataga ajali, kafanyiwa hospitali ya Rabinisia operation. Lakini nikakumbuka mzee wangu anatoka mkoani, tunamleta kwa gari na kama ambulance. Nikapiga hesabu, da, nimpeleke hospitali gani? Alipopiga simu nikamkumbuka nilifanya sherehe ya mtoto wa mzee mwenye Rabinisia, mzee Lema ni rafiki yangu. Nikampigia simu, nikamweleza, mwanangu vipi? Sababu sherehe yake nilifanya vizuri na hii kazi kufanya vizuri unajenga ile bond kati ya wanafamilia na wewe MC. Kwa hiyo nikampigia simu mzee, akampokea mzee wangu, akamhudumia fast sana kwa yani ilikuwa mzee kwenye hali mbaya. Akakabana mpaka leo namshukuru. Kwa hiyo najua ninachosema kwamba kwa kazi hii inatuunganisha na watu wengi wa kila namna. Kwa hiyo network yetu inakuwa kubwa. Kwa hiyo that's one of the big benefit ambayo naipata kwenye kazi.
Okay. Na najua ushafanya harusi nyingi sana na pengine umekutana na changamoto za kwenye harusi. Ni kitu gani ambacho hakikupendezi sana Kwenye harusi, wahusika wanaokuja kwenye harusi za watu na nini, ni kitu gani ambacho kinakukwaza sana, matabia gani huipendezwi nayo?
Viko kama vile vitatu. Cha kwanza wizi. Hey, bro.
Anaiba nini chakula?
Mama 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 mama. Chakula safari chakula. Mule ukumbini kuna wizi wa kila namna. Kuna wale wenye ukumbi wenyewe wanaibiwa. Unakuta kuna zile sherehe za kishua classic. Kuna wale wapambaji wanaleta vipambao vyao classic, glasi zao classic, uma vijiko vile.
Ndio. Ndio.
Kuna wageni waliko wanapiga vile.
Kwanza anatia kwenye mifuko.
Kwanza. Kwa kuna wizi mwingine waalikwa wenyewe kwenye kuna kutu bro, kuna sherehe mtu anaingia mle ukumbini, target yake ni wizi. Sio mwanashamati, sio mwalikwa, ila yeye ana tabia pale wazazi wanapoingia naye anaingia kama ndugu. Wakiingia wakwe naye anaingia, kuta wakwe na wazazi mara nyingi hawasachui kadi. Unakuta mtu ameingia amepiga na koti lake amekaa.
Ndio.
Mpaka mhudumu anakuambia brother, unamwona yule mtu aliyekaa pale MCA? Yule jamaa, yeye kila Jumamosi, kila harusi yeye yumo ukumbini. Yeye iliwezekana vipi wewe ndugu zako kila weekend wanaoana mwezi mzima?
Ndio.
Kumbe kuna watu wapigaji ambao muda wa wazazi wanavyoingia naye anaingia. Sasa muda wa chakula, muda wa champagne pale, muda wa kugonga cheers, unainuka kina mama anaacha visimu vyao mezani, wanapita navyo. Kwa mimi binafsi huwa natoa tahadhari, jamani, angalizo, tunakwenda kugonga cheers. Wakina mama kumbukeni pochi zenu na simu zenu kuinuka nazo. Kumbuka kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Nawaambia jamani, mmenielewa? Tumekuelewa. Naambia twende. Kwa sababu namaanisha kuwa nawasema watu kijanja, kuna watu wanakuwa mule ndani kwa ajili ya matukio ya wizi.
Ndio.
Wizi mwingine wanaopiga watu, kuna watu wanajilipua brother. Yaani ndio madevo kabisa. Unashangaa muda wa zawadi kwa bibi harusi. Mtu anakuja anaweka 2000 anaondoka na 30,000 pale pale. Kuna clip moja nilipost hata mtandaoni. Jamaa anaweka hela, anachukua hela. Kwa hiyo wapo watu, kwa mimi ninachokifanyaga muda ule wa zawadi na kisha maharusi wamekaa hapa hapa meza ile ya zawadi, MC nasimama hapa, wale wasimamizi wanachukua zawadi hapa. Kwa mimi mwenyewe MC nafanya kazi pale kama ulinzi shirikishi wa kumsaidia, kwa sababu maharusi hawajui chochote.
Ndio.
Kukuta mtu anaweka 10,000 na anaondoka 50,000 pale. Kwa mimi ninachokifanya ni kuguide pale. Kwa hiyo kuna wizi wa namna hiyo, kuna watu wanafanya wizi huo. Kitu kingine ambacho sikipendi, kiachana na wizi, so lazima la uchezaji na mavazi. Dada zetu, shikamoni. Dada zetu ukuta mtu amevaa nguo ya kupania. Yaani unajua ile kuna mtu anapania kama anataka kumkomesha bibi harusi, yani mpaka unaona huyu vipi, yani unahisi yale kama labda bwana harusi yule binti amekuja.
Au ni ma ex zao wanakuja harusini.
Umeelewa point yangu eh? Kwanza kuta mtu amevaa mpasuko afu ukiangalia shape mashallah kaumbika, neema za Allah zipo. Umeelewa? Neema za Allah zipo, unaona kabisa. Lakini unashangaa mtu vazi alilovaa kule ndani brother, kumbuka kuna wazazi, kuna wazee, kuna wakwe. Vaa gani kina dada? Mtu kapiga mini limo humu. Haya, tukiachana na mavazi, cha mwisho kucheza, nacheza yenyewe mziki wa singeli. Ukiachana na singeli, miziki
Kwa nini ma MC nyewe mnaitisha muziki wa singeli kwenye harusi?
bro, singeli moja mziki mzuri sana.
Ndio.
Mimi huwa naamini kitu moja, na ni moja mimi na mtu ambaye anacheza na uzalendo zaidi. Naamini singeli ndio mziki wa Tanzania. Tutake tusitake. Ama piano ni Sauzi.
Ladha zetu.
Tukienda Bolingo Kongo, Tanzania tunani? Tuna tarabu sawa tunayo, lakini miziki gani mingine ambayo asili yake imeanzia kwetu?
Singeli Uswahilini.
Singeli. Kwa hiyo naamua kukipraise, kukitukuza, kukishika cha kwetu, kukiinua kupitia burudani. Kwa mimi kwenye nani, kwenye sherehe huwa nacheza singeli. Lakini kwa masharti maalum. Lakini pia kuna sherehe zingine wanakuambia MC sisi singeli tusipigwe kabisa. Unabidi wasikilize na sherehe. Mwingine anamwambia MC sisi piga singeli piga, lakini ukipiga hesabu, mule kuna waheshimiwa, kuna wachungaji, unafanyaje? Kwa mimi ninachokifanya ndio kuna wazazi, kuna watu gani? Huwa nawapiga mkwala, jamani sikizeni. Tena naanza kabisa moto moto moto, unaona mavibe yale. Naweka pause, jamani sikizeni. Singeli mziki mzuri kweli kweli. Tatizo lenu dada zetu, cheza yenu. Tukubaliane hapa. Ukichomoa betri bro, ukishika chini nazima mziki. Unanielewa? Kwamba kwa sababu naambia ukishika chini lazima mziki, studio nakwenda. Kwa hiyo tunaanza kigoma tilili tilili, naimbisha kabisa ukishika chini lazima mziki. Watu wanacheka, lakini mwisho wa siku mtu ashike chini. Na ukishika chini kweli bro lazima mziki. Naambia dada utasababisha tuzime tumalize sherehe kwa sababu yako. Sasa ukishika chini na kutoa hapa. Na kuvivi na kuzimia mziki. Kwa hiyo mwisho wa siku ukuta napigwa ngoma, mimi nimekaa pale pembeni nakagua, unakuta watu wanacheza kwa heshima. Kwa hiyo singeli wakicheza kwa heshima ni moja ya muziki mzuri na muziki ambao una vibe kweli kweli kwenye masherehe. Yaani moja ya muziki ambao brother ukiweka ukumbini watu wakae singeli. Lakini wanachezaje? Mimi ndio hapo huwa na monitor, jamani, hakuna kushika chini kwa sababu ndani inabidi tucheze kimaadili. Ndani kuna wazee, kuna wazazi, lazima nao tuangalie. Lakini tofauti na hapo singeli tunacheza kwa kucheza kwa heshima inakuwa ni muziki mzuri kweli.
Nimefurahi sana ambapo umezungumzia kwamba singeli ndio muziki wa Tanzania. Nataka sasa uzungumze na wasanii sasa wanaoimba miziki tofauti tofauti. Na nataka pia maoni yako kuhusiana na watu wanaimba sana mapiano, wameachana na muziki wetu. Wewe kama MC ambao unasherehesha shughuli nyingi, unajua ni muziki gani unapendwa, unawashauri nini wasanii?
Miziki ni mingi, hatukatae, unajua kuna ile kwenda na trends.
Amapiano moja muziki ambao unafanya vizuri sana makumbini. Unafanya mavibe. Lakini mimi nikiangalia pia amapiano ni muziki ambao sio wa kwetu. Ule tuna hivi tuna hii ni South Africa inajulikana. Tunachukua, tuna modify, tunatembea nao, tunachanganya na Bongo Flava yetu safari. Sisi ya kwetu nini Singeli, ya kwetu Bongo Flava, si ndio? Na huwa tuna support muziki yetu ukumbini. Bongo Flava tunawasupport hata Bongo Flava ukumbini. Tunapiga muziki ya nini Singeli, sawa? Amapiano hii muziki hadi ya Kongo yote huwa tunaipiga. Lakini ninachoweza kushauri kwamba at least tusiupuuze muziki wa Singeli. Muziki wa Singeli ni moja ya muziki ambao ni wa kwetu, tumeanza nao sisi. Kwa hiyo tuendelee kuushika sababu ni moja ya muziki ambao unakimbiza na unajulikana na unatutambulisha vile vile. Kwa hiyo tusichukulie poa, tuko nao the best, one of the best music. Yeah.
Bana, mimi nimeongea na mambo mengi, najua nimejifunza mambo mengi sana, lakini pia kwa watazamaji ambao pia wamekusikiliza, wamejifunza na wamejua vitu vingi sana. Mimi nataka uzungumze nao, ni kitu gani ambacho ungeweza kushare nao cha mwisho? Uwaambie MC Big Chris miongoni mwa MC wenye mili mikubwa. Yaani wewe ukizingua unaweza toka mzingua pia.
Yaani mwenyewe ni MC mle mle ndani, lakini vivyo ni bodyguard. I'm telling you bro, nilishafanya sherehe moja, Biharusi anakuambia MC, nimefanya sherehe yangu naolewa, lakini wakati naolewa bwana ex wangu haamini kwamba naolewa, na nilisikia anasema anataka kufanya fujo na atakuja kwenye sherehe. Kwa hiyo jamaa ametoa mchango indirect, kuna mtu amemtuma, ametoa mchango, amepewa kadi. Anataka kuja kufanya fujo kwenye sherehe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshaambiwa. Mimi mwenyewe mwamba bro, unaona wewe kazi yangu ndio hivyo, kae vitasa vipo. Umeelewa? Kwa nilichokifanya mimi nilikuwa nimeonyesha picha bwana harusi, mhusika ni huyo hapa. Nikamwambia sawa. Uzuri wake mimi pia ndio makamu wa rais wa chama cha mabouncer Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa na mabouncer wangu wawili wamevaa suti, wamo mule ndani kama wageni walikwa, na mimi nishamkalili, nishaambia mtu mwenyewe ni huyo hapa. Kisha habari. Kwa hiyo tunapiga kazi pale, lakini pia ni ulinzi. Hakuja na bahati. Bwana. Kwa sababu hakuja na viatu tukishatoa taarifa ni polisi, defender ilishaka standby. Kwa hiyo kama angezengua ilikuwa ni kwenda mtu njama. Kwa hiyo ilikuwa ni kumkusanya, kumbeba, kupeleka polisi. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba ukifanya kazi na mimi one safe. Yaani uko upande salama sana kwa sababu napiga 2 in 1. Ni MC ambaye naimba, MC ambaye ni VIP bodyguard, ni MC ambaye nina mavibe na mafujo kama yote huko mbele. Huwa nawaambia basi wageni waliko, kama unahitaji MC wa kupozesha shughuli yako, don't call me. Ila ukihitaji MC wa kuchangamsha shughuli yako, vibe mwanzo mwisho mpaka sherehe inaisha, hivi sherehe imeisha. Basi kwangu huko sehemu salama sana.
Ni sherehe gani hiyo unapataga watu mpaka wanatamani uendelee? Yaani unawasherehesha na nini?
Bro, na vitu vingi.
Unawaimbia au?
Bro, nina brother, mimi nina njaa brother.
Nishakuona unaimba, yaani unapiga vocal mule nikasema msanii.
Bro, mimi nina njaa bro. Hey, yaani mimi nilichokifanya kwenye sherehe nimekuja na vitu vingi vya tofauti.
Ndio.
Ndio maana mimi kabla hata sherehe haijaanza naambia jamani, wageni waliko naomba tuangalie sherehe tunakwenda kuanza. MC naongoza sherehe yako, ndiye MC naongoza kwa ubunifu Tanzania, nasema kwa kujiamini na anasema utashuhudia hapa ndani. Unajua huwezi kuongea hivyo vitu kama una wonders bro. Lazima una vitu vya tofauti. Kwa hiyo nawaambia wageni waliko kuanza kunifuatilia kuanzia mwanzo. Kwa mwisho wa sherehe na wauliza wageni waliko, hebu semeni MC kafanyaje? Kafanya vizuri, kazengua, nauliza wanakamati. Wanakamati kabla hajajibu, wageni waliko washajibu. Ametisha kwa sababu wameona na ile lengo la kuambia vile tangu mwanzo kwamba jamani tunaondoka wote, mshuhudie ninachokwenda kukifanya. Kwa kuanzia sherehe inavyoanza na kupiga chenga uso kabisa. Pale pale nawapiga chenga. Kwa hiyo na vitu vingi na ubunifu mwingi ambao ni wa tofauti na sehemu nyingine yote.
Basi mimi nikushukuru sana, lakini pia tukutakie kila laheri kwenye kila ambacho unakifanya. Najua unafanya vitu vingi sana. Mungu akubariki.
Amina sana. Ngoja nitoe neno la mwisho kwa Tanzania. Wanasema hivi, niwashauri sana. Sisi wasomi, nyie wasomi wenzangu nyie. Mambo kujifanya na bagua kazi, si mimi na degree na masters. Bro, una kazi yoyote unaweza kuifanya maadamu uvunje sheria ya nchi, fanya. Mambo kusema si na degree na masters, si na certificate na nini, kwa kazi fulani siwezi kufanya kuchagua kazi. Acha, futa hiyo mindset. Toa kichwani mwako. Lakini kingine unachotaka kufahamu, never, inawezekana kuna umehasa umejaribu kufuata hiki na kile, unaona kinarunda, fuata connection. Tuulize, tumepitaje, tutakuonesha njia. Na kubwa zaidi wanasema never ever give up in life. Kumbuka, Mungu aliyemtoa Mandonga ndiyo Mungu atakayekutoa wewe. Salute Tanzania, I love you all. Thank you.